Naam, tukisonga mbele mtazamaji, ni kwamba muungano wa wahadhiri umesisitiza kwamba mgomo wao utaendelea hadi pale serikali itakapolipa deni lao la shilingi bilioni 7.9. Wakihutubia wanahabari, viongozi wa muungano huo wa UASU wamesisitiza kwamba watawasilisha malalamishi yao mbele ya mahakama na kukata rufaa kuhusiana na uamuzi wa hapo awali uliotangaza mgomo wao kuwa usiokuwa halali. Hata hivyo, waziri wa elimu Julius Migos Ogamba akifika mbele ya seneti amesema kwamba wametofautiana na deni la UASU, akisisitiza kwamba lazima deni hilo lichunguzwe, hasa serikali ina deni la shilingi bilioni ngapi.
As we speak before you now, there is no negotiation going on as yet, and we shall remain outside. We have withdrawn our labor and we are not going back until the issues that we raised in our strike notice are addressed.
Don't run away into these threats, threatening our members all over the place. It is their right to be paid. And all the government agencies have been directed by the court. They have been directed by the AG to go and get the money and pay. So what remains is not for us to sit and talk about these issues. Whatever they are saying now, they said it before the courts, and the court dismissed their cases. What remains is for them to get the money and implement.
Na tume ya uchaguzi na mipaka nchini IEBC.